Viongozi wa Israel wameashiria kuwa wanatafuta namna nzuri ya kujibu shambulio la Iran lililofanyika mwishoni mwa wiki wakati Tehran ilipoishambulia nchi hiyo ambayo ni adui yake mkubwa kwa makombora na drones zaidi ya 300. Shambulio la Iran ambalo lilifuata shambulio la Israel kwenye ubalozi wa Iran huko Damascus, Syria, ambalo liliua watu 13 lilikuwa la kihistoria. Ni mara ya kwanza Tehran imelenga moja kwa moja ardhi ya Israel licha ya miongo mingi ya uhasama. Hadi Jumapili, washirika wengi wa Iran katika kile kinachoitwa mhimili wa upinzani ndio waliokuwa wakirusha makombora na drones kwa Israel. Lakini hata hivyo, ikiwa Israel itaijibu kijeshi Iran, hiyo haitakuwa mara ya kwanza. Kwa miaka mingi Israel imejikita kwenye lengo moja ndani ya Iran, hasa mpango wa nyuklia wa nchi hiyo. Israel imekuwa ikimshtaki Iran kwa siri kujenga bomu la nyuklia ambalo lingeweza kutishia uwepo wake. Na imezungumza wazi na kwa mara kwa mara kuhusu juhudi zake za kidiplomasia na ujasusi za kuvuruga juhudi hizo zilizodaiwa. Iran inakanusha kuwa imekuwa na mpango wa kijeshi wa nyuklia, huku ikidai kuwa ina haki ya kufikia nishati ya nyuklia ya kiraia. Wakati Israel inajiandaa kujibu, haya ni matukio ambayo yamewahi kufanywa nchini Iran, kuanzia mashambulio ya ndege zisizo na rubani na mashambulio ya mtandaoni hadi mauaji ya wanasayansi na wizi wa siri ambayo Israel imekubali kuwa nyuma au inashutumiwa kuyapanga. Mauaji ya wanasayansi wa Iran. Januari mwaka 2010, profesa wa fizikia katika chuo kikuu cha Tehran, Masud Al-Muhammad, aliuliwa kwa bomu lililowekwa katika pikipiki yake na kulipuliwa kwa njia ya remote control. Vyombo vya habari vya serikali ya Iran vilidai Marekani na Israel zilikuwa nyuma ya shambulio hilo. Serikali ya Iran ilimtaja Al-Muhammad kama mwanasayansi wa nyuklia. Novemba 2010, profesa katika kitivo cha uhandisi wa nyuklia katika chuo kikuu cha Shahid Beheshti huko Tehran, Majid Shahriari aliuliwa katika mlipuko wa gari wakati anaelekea kazini. Mke wake pia alijeruhiwa. Rais wa Iran wakati huo, Mahmoud Ahmadinejad, alilaumu Marekani na Israel kwa mashambulizi hayo. Januari 2012, Mustafa Ahmad Roshan, mhitimu wa uhandisi wa kemikali, aliuliwa na bomu lililowekwa kwenye gari lake na mpanda pikipiki huko Tehran. Iran ililaumu Israel na Marekani kwa shambulio hilo na ikasema Ahmed Roshan alikuwa mwanasayansi wa nyuklia aliyesimamia idara katika kituo cha msingi cha urutubishaji cha Iran katika jiji la Natanz. Novemba 2020, mwanasayansi mashuhuri wa nyuklia Mohsen Fakhrizadeh aliuliwa katika shambulio la barabarani nje ya Tehran. Taarifa za kiintelijensia za Magharibi na Israel kwa muda mrefu zilidhani kwamba Fakhrizadeh alikuwa baba wa mpango wa silaha za nyuklia wa Iran. Aliwekewa vikwazo na Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 2007 na Marekani mnamo mwaka 2008. Mei 2022, Kanali Hassan Sayad Khodaei wa Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu IRGC alipigwa risasi mara 5 nje ya nyumba yake huko Tehran. Majid Mirahmad, mwanachama wa Baraza Kuu la Usalama wa Taifa wa Iran, alidai kuwa mauaji hayo yalikuwa kwa hakika kazi ya Israel. Mashambulizi ya kimtandao ya Israel dhidi ya Iran. Juni mwaka 2010, virusi vya Stuxnet vilipatikana kwenye kompyuta katika kiwanda cha nyuklia cha mji wa Bushehr huko Iran na vilienea kutoka hapo hadi kwenye vituo vingine. Kompyuta 30,000 katika vituo 14 ziliathiriwa kufikia Septemba mwaka 2010. Takriban sentrifuji 1000 kati ya 9,000 katika kituo cha urutubishaji wa uranium cha Natanz cha Iran ziliharibiwa, kulingana na makadirio ya Taasisi ya Sayansi na Usalama wa Kimataifa. Baada ya uchunguzi, Iran ililaumu Israel na Marekani kwa shambulio la virusi. April 2011, virusi vinavyoitwa STARS viligunduliwa na wakala wa ulinzi wa mtandao wa Iran ambao ulisema kuwa malware zilikusudiwa kuingia na kuharibu vituo vya nyuklia vya Iran.
Virusi hivyo vilijifanya kama faili rasmi za serikali na kusababisha uharibifu mdogo kwenye mifumo ya kompyuta, kulingana na Gholamreza Jalali, mkuu wa shirika la ulinzi huko Iran. Iran ilizilaumu Israel na Marekani. Novemba 2011, Iran ilisema kuwa iligundua virusi vipya vinavyoitwa Duqu ambavyo vilitokana na Stuxnet. Wataalamu walisema Duqu ilikusudiwa kukusanya data kwa ajili ya mashambulizi ya mtandao ya baadaye. Serikali ya Iran ilitangaza kuwa ilikuwa inakagua kompyuta katika maeneo makuu ya nyuklia. Programu ya ujasusi ya Duqu iliaminika sana kuwa imehusishwa na Israel. April 2012, Iran ilizilaumu Marekani na Israel kwa malware inayoitwa Wiper ambayo ilifuta hard disk za kompyuta zinazomilikiwa na Wizara ya Petroli na Shirika la Taifa la Mafuta la Iran. Mei 2012, Iran ilitangaza kuwa virusi vinavyoitwa Flame vilijaribu kuiba data za serikali kutoka kwenye kompyuta za serikali. Gazeti la Washington Post liliripoti kuwa Israel na Marekani zilitumia programu hiyo kukusanya ujasusi. Makamu waziri mkuu wa zamani wa Israel Moshe Ya'alon hakuthibitisha ushiriki wa taifa hilo, lakini alikiri kuwa Israel ingetumia njia zote kuhujumu mfumo wa nyuklia wa Iran. Oktoba 2018, serikali ya Iran ilisema kuwa ilikuwa imezuia uvamizi wa kizazi kipya cha Stuxnet, ikilaumu Israel kwa shambulio hilo. Oktoba 2021, shambulio la mtandao lilipiga mfumo unaoruhusu wa Iran kutumia kadi zilizotolewa na serikali kununua mafuta kwa bei iliyopunguzwa, likiathiri vituo vyote 4300 vya mafuta nchini Iran. Wateja walilazimika kulipa bei ya kawaida zaidi ya mara mbili ya ile iliyopunguzwa au kusubiri vituo viunganishwe tena na mfumo mkuu wa ugavi. Iran ilizilaumu Israel na Marekani. Mei 2020, shambulio la mtandao liliathiri kompyuta zinazodhibiti trafiki ya baharini katika bandari ya Shahid Rajaee kwenye pwani ya kusini ya Iran kwenye Ghuba, likisababisha uchelewaji wa meli zilizokuwa zinangoja kutia nanga. Gazeti la Washington Post lilinukuu maafisa wa Marekani wakisema kuwa Israel ilikuwa nyuma ya shambulio hilo, ingawa Israel haikukubali kuhusika. Mashambulizi ya drone na uvamizi wa Israel dhidi ya Iran. Januari 2018, mawakala wa Mossad walivamia kituo cha Tehran kilicholindwa sana, wakipora hati za siri za nyuklia. Aprili 2018, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitangaza kuwa Israel iligundua faili 100,000 za siri zinazoonyesha kuwa Iran ilidanganya kuhusu kutokuwa na mpango wa silaha za nyuklia. Februari 2022, Waziri Mkuu wa zamani wa Israel Naftali Bennett alikubali katika makala ya maoni iliyochapishwa kwenye The Wall Street Journal mnamo Disemba 2023 kwamba Israel ilifanya shambulio dhidi ya ndege isiyokuwa na rubani na kuua kamanda waandamizi wa IRGC mnamo Februari ya mwaka 2022. Mei 2022, drones za kujitoa mhanga zilizojaa vilipuzi zilipiga kituo cha kijeshi cha Parchin kusini mashariki ya Tehran, zikiua mhandisi na kuharibu jengo ambalo ndege zisizo na rubani zilikuwa zikibuniwa na Wizara ya Ulinzi na vikosi vya silaha. Kamanda wa IRGC Hossein Salami aliahidi kulipiza kisasi dhidi ya maadui wasiofahamika. Januari 2023, drones kadhaa za kujitoa mhanga zilipiga kituo cha kijeshi katikati ya Isfahan, lakini zilizuiwa na hazikusababisha uharibifu wowote. Ingawa Iran haikulaumu mara moja kwa mashambulio hayo, balozi wa UN wa Iran Amir Said Iravan aliandika barua kwa Umoja wa Mataifa akisema kuwa uchunguzi wa awali ulionyesha Israel ilihusika. Februari 2024, bomba la gesi asilia nchini Iran lilishambuliwa. Waziri wa mafuta wa Iran Javad Owji alidai kuwa mlipuko wa bomba la gesi ilikuwa ni njama ya Israel.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers.
Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.